Naam, moja kwa moja basi karibu tupate kuenenda kwa pamoja katika sehemu ya Pitapita za kwangu. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, kumbuka basi mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam. Napoangalia pale nikaanza katika eneo la Mwatate kule Voi. Watu wa Mwatate Voi mpo? Naam. Kule Mwatate kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi kuna kisanga kilizuka hapa. Polo mmoja aliyekuwa mlevi alipomkabili mganga mmoja na kumuuliza kwa nini hatajiriki ile hali anadai kuwa na nguvu za kufanya watu kupata mali. Namwambia hivi, mbona wewe hujatajirika? Haujakuwa na mali licha kwamba unasema wewe ndio unafanya watu wakuwe matajiri. Unajua akasema watu kwamba Waswahili kwamba mganga hajigangi. Sasa sijui hapa na maana jamaa alifika mahali amwambia, wewe nataka utueleze kwa nini mwenyewe ni maskini alafu unajidai unaweza fanya watu wakuwe matajiri au? Hai, mganga akasema naam. Ilikuwa Mwatate Voi. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Mombasa. Unajua leo nilikuwa coast tu kwa sana. Mombasa yasemekana kwamba kuna kisanga kilitokea ambapo si kuna jamaa mmoja wa hapa alimchemkia jirani yake aliyezoea kumbishia mlango usiku wakati ambapo ye yuko kwa nyumba yake ametulia. Kila wakati anakuja jirani, Jamaa aliasi ukapera miezi kadhaa iliyopita. Sasa anapenda kutulia kwake, lakini kuna huyu jirani hawezi kaa kwake kila wakati, na ni usiku tu. Mbona asije mchana basi? Usiku ngani? Hodi mko? Nilikuwa nataka tu kuwajulia hali. Kumbe sijui ni sapa anakujia ama okay. Huyu mwanaume alioa majuzi tu ndio anakaa pale, mke wake anapika chakula anakula, ndio huyu jirani ametokea. Alimwambia, we utatukoma eh? Kaa kwako, weka miguu yako kwa nyumba yako, wacha kutembea tembea kwa jirani kila wakati, na ni usiku tu. Haya, jana ni aipi. Kitoka kule basi nikaenda mpaka eneo la Malindi mjini, na Malindi nako yasemekana kuna mwanadada mmoja wa hapa alikiri kwamba amekosa uaminifu kwa ndoa yake. Yaani amefika mahali uone nyinyi majirani wazuri, alafu kuna jirani mmoja anatokea pale anasema leo nahisi tu kutubu dhambi zangu. Dhambi zipi? Ati mimi nimekosa uaminifu kwa ndoa yangu na nimekosa uaminifu na huyu mume wa jirani. Anakiri tu kweli. Sasa nia yake ni kuharibu kabisa ndoa ya huyu jirani, ama kabisa amefika mahali ana nia ya kukiri, anahisi ako guilty. Which is which? Which one is heavier? Ni kutaka kuharibia mwenzake ndoa ama ni dhambi amefeel, ni dhambi natenda makosa, kwa hivyo acha nikiri makosa yangu. Tafakari zaidi. Nikimalizia nikatoka Mombasa nikasema wacha pwani, nikarudi hapa jijini Nairobi, eneo la Makongeni Thika, nikavuka mpaka eneo la Makongeni Thika, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alitiririkwa na machozi alipofukuzwa.